Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikushukuru na nikualike sana mwanamichezo ili tuweze kuwa pamoja na nikusogezee taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kutufikia mezani kwetu kwa siku hii ya leo. Lakini kubwa nikushukuru wewe ambaye umeweza kusubscribe, lakini pia umeigusa alama ya kengele ili kuhakikisha kwamba unakuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV, na wewe pia unapata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunaziweka. Wewe ambaye hujafanya hivyo, basi hakikisha unabonyeza subscribe, lakini pia unaigusa alama ya kengele ili kujiunganisha na familia hii kubwa ya kimichezo pamoja na kiburudani zaidi. Nikushukuru pia wewe ambaye umeweka komenti yako, na moja kwa moja nitakuwa nasoma komenti yako kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Cha msingi usiondoke, hakikisha unatutizama na unafuatilia moja kwa moja ili uweze kusikia komenti yako ikisomwa moja kwa moja kupitia hapa Zoomer Online TV. Leo nimekuletea taarifa kubwa zaidi kuhusiana na mipango mikubwa ambayo klabu ya Wekundu wa Msimbazi imeweza kubainisha rasmi, ikiwa ni baada ya siku chache kuona wakiwa wamezindua wiki ya Simba ama ile siku ya kuelekea kwenye wiki ya kuelekea kwenye siku ya Simba Day. Lakini pia wakiwa wamemtambulisha rasmi mdhamini mpya ambaye ni Mbet, kwamba atakuwa na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi na tayari amekwisha kuweka kiasi cha shilingi bilioni 26 kwenye klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Taarifa hiyo tulishakuletea mtazamaji wa Zoomer Online TV, na sasa tutizame kwa undani zaidi yale ambayo yameweza kuelezwa kuhusiana na mipango mikubwa ambayo klabu ya Wekundu wa Msimbazi imeweza kuyaweka bayana. Mwekezaji aliyewekeza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Mohamed Dewji ama Mo Dewji, wengi wanapenda kumuita hivyo, ameweza kuzungumza kuhusiana na ishu nzima ya kujenga uwanja, na nikukumbushe mtazamaji wa Zoomer Online TV, tayari mchakato wa kujenga uwanja wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ulikwisha kuanza, ikiwa ni baada ya kutangazwa rasmi kwamba wananchi ama kutangazwa rasmi kwamba wanachama wa klabu hiyo wanaruhusiwa kuchangia ili kuweza kuwezesha kujenga uwanja huo wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa mwekezaji ameweza kufunguka kuhusiana na ishu nzima ya ujenzi ambao utaanza mapema sana wa kuendeleza ama wa kujenga kiwanja hicho cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ambapo Mo Dewji amesema hapa namnukuu, anasema mwishoni mwa mwezi huu kati ya tarehe 22 mpaka tarehe 24 tutaanza ujenzi wa uwanja eneo la majukwaa ya kukaa mashabiki, kwani kuhusu kapeti iko sawa tu kwamba tayari kapeti limekwisha kuwekwa. Akaendelea akasema tunategemea mzunguko wa pili wa ligi msimu huu wa mwaka 2022 2023 uwanja uanze kutumika. Vifaa vyote kwa ajili ya ujenzi wetu vimekamilika. Kilichobaki ni jambo la mafundi tu pekee ndilo ambalo limeweza kusalia. Kwa hiyo ni kwamba amekwisha kuweza kuweka wazi kwamba tayari uwanja utaanza rasmi ama taratibu za kujenga uwanja zitaanza rasmi. Na nikukumbushe tu mtazamaji wa Zoomer Online TV, tayari Barbara Gonzalez CEO wa klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi alikwisha kufika na baadhi ya wataalam katika uwanja ule wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapima na kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza kuweka uzio. Lakini kwa sasa tunaambiwa bosi huyu wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi ameweza kubainisha kwamba ujenzi utaanza rasmi na kuna baadhi ya vitu tayari vimekwisha kuwekwa sawa, kasoro tu vitu vichache ama kasoro tu mafundi ambao wanategemewa kuanza shughuli hiyo muda wowote kuanzia hiyo tarehe ambayo imeweza kutajwa rasmi. Lakini pia kwa upande wa ishu ya wachezaji, inaonekana kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi ilitangaza rasmi kwamba bado haijakamilisha usajili wa wachezaji wale wa kigeni, lakini iliweza kueleza kwamba tayari kwa usajili wa nyumbani ama wale wachezaji wa nyumbani tayari ilikwisha kumaliza. Na siku chache zilizopita wakati wa uzinduzi wa wiki ya Simba waliweza kuzungumza kwamba tayari kuna wachezaji wamekwisha kuwasainisha, kilichosalia ni kuwatambulisha tu rasmi sasa kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ambapo tunaambiwa rasmi kabisa kwamba mwanadada CEO huyu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ameweza kulizungumzia swala hilo na ameweza kusema ikiwa ni siku moja tu wakiwa na live chatting ya Twitter aliweza kuwajibu baadhi ya mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na moja kwa moja aliweza kuzungumzia ishu nzima ya wachezaji. Akasema, namnukuu, anasema kuna wachezaji wawili wa kigeni tunawatambulisha kwenye hii wiki ya Simba. Aha, na hawa ni wachezaji wa kimataifa, ila kwa usajili wa ndani tayari tumekwisha kufunga. Hivyo ndivyo ambavyo waliweza kuzungumza Barbara Gonzalez kwamba siku yoyote wataweza kumtangaza rasmi mchezaji ambaye ama wachezaji ambao watakuwa wamesajiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Nikukumbushe mtazamaji wa Zoomer Online TV, wachezaji wawili waliokuwa wakizungumzwa sana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi ni Okwa pamoja na Cesar Manzoki ambaye huenda akatua Tanzania muda wowote ikiwa bado ishu yake ilikuwa ikisumbua kuhusiana na mkataba wake ambao alikuwa amebakisha wa miezi miwili kuweza kumalizana na klabu yake ya Vipers pale nchini Uganda. Tukiachana na habari hiyo, tunaelezwa kwamba mara tu baada ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuweza kuingia mkataba wa miaka 5 na kampuni ya Mbet, tayari kuna taarifa kwamba huenda klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi ikanufaika kwa kupata basi jipya kabisa kwa ajili ya kuwasafirisha wachezaji sehemu mbalimbali ambazo wanakuwa wanakwenda. Taarifa hiyo mtazamaji wa Zoomer Online TV tumeifuatilia kwa ukaribu sana, lakini tumeweza kuelezwa rasmi na chanzo ambacho kiko ndani kabisa ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwamba tusubiri jambo hilo na wataliweka bayana muda wowote. Ikiwa ni kweli basi na sisi moja kwa moja tutakuwa tunakusogezea wewe mtazamaji wa Zoomer Online TV, lakini kama kutakuwa hakuna ukweli basi pia tutakujulisha. Lakini taarifa ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii tayari kuna watu wamekwisha kuanza kusambaza taarifa hizo kwamba huenda Mbet na Simba wakawa na basi jipya la kisasa sana ambalo litakuwa linatumika na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini taarifa hiyo bado haijakaa maalum, lakini ikikaa vizuri basi na sisi moja kwa moja tutakuwa tunakusogezea wewe mtazamaji wa Zoomer Online TV. Katika ishu ya jezi za klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, tunaona wiki kadhaa zilizopita klabu nyingine zimekwisha kutambulisha rasmi uzi ama jezi ambayo itatumika rasmi katika msimu wa mwaka 2022 2023, ikiwemo klabu ya Young Africa, lakini pia Azam FC na Coastal Union. Tayari wao wamekwisha kuweka wazi msimu huo watatumia jezi za aina gani. Sasa Simba Sports Club wameweza kueleza rasmi kwamba klabu hiyo itatoa jezi zake mapema sana ndani ya wiki hii ya Simba ili kuwapa nafasi mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo kuweza kuzitumia jezi hizo ile siku ya Simba ama wanasema Simba Day ambayo itafanyika rasmi sasa tarehe 8 ya mwezi wa 8 ama tunasema 8/8, ambapo tayari uhamasishaji umekwisha kuanza na tayari klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi imekwisha kuanza kutembea maeneo mbalimbali ikisisitiza, lakini pia ikiendelea kukutana na jamii na kuisaidia kwenye mambo mbalimbali. Na nikukumbushe, jana klabu hiyo iliweza kutembelea kituo cha wazee ambapo waliweza kutoa vitu mbalimbali ama msaada mbalimbali kuhakikisha kwamba kila Mtanzania na kila mwananchi na kila shabiki na asiye shabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi anafurahia maisha na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Hayo ndio ambayo nimekukusanyia kwa siku ya leo. Nikushukuru ambaye umesubscribe na kugusa alama ya kengele. Basi naomba nisome komenti za wadau wetu mbalimbali ambao wameweza kuzituma moja kwa moja kwa kupitia Zoomer Online TV. Huyu anaitwa Jackson Edward anasema juzi Babra akawadanganya eti mko tayari kutetea ubingwa wenu. Je, Yanga atetee nini wakati ndiye bingwa mtetezi? Mtakuwa mnadanganywa na ndiyo furaha yenu. Kama ni kutetea basi Simba ni bingwa mtetezi wa Mapinduzi Cup. Haya, asante Jackson Edward, nimesoma ujumbe wako sana vile ambavyo umeutuma. Wewe anaitwa Gerard Mhenwa anasema naitwa Gerard Ernest, anapatikana Kimara Temboni. Simba ya msimu huu ni balaa tu jamani, ni moto moto sana tena sana sana kaka. Haya, asante sana. Huyu anaitwa Beni Msengezi anasema Kimbea, anatokea Mbeya huyu. Anasema Simba ni timu bora sana, Sakho hahitaji kwenda popote, akitaka kuwa mkubwa. Big up Zoomer Online TV. Big up pia Beni kutokea hapo Mbeya, wasalimie sana. Nitakuja hapo kuchukua mchele. Haya, huyu anaitwa Mariamu Mbapira anasema Sakho asiuzwe, Manzoki atakuwa nasi Simba nguvu moja. Haya, asante sana na taarifa ya Manzoki niko nayo, endelea kufuatilia Zoomer Online TV. Punde tu nitakuwa nakuletea taarifa hiyo. Mariamu Mbapira. Huyu anaitwa Daniel Chimuntu. Boko, Kagere na Mugalu waondoke tu, walikuwa wanapigana, toa wote. Haya, ameweza kusema hivyo Daniel, maoni yake haya. Asante sana Daniel, wasalimia hapo ulipo. Lakini pia nina taarifa ya Boko, Kagere pamoja na Mugalu, nitakuwa nakuletea kwa ukaribu zaidi. Haya, huyu anaitwa Samuel Masunga anasema okay. Haya, amesema hivyo. Huyu anaitwa Sharif Bakari anasema tukutane tarehe 13, akaweka emoji za kucheka hahaha, alafu akaweka mayele hoye na kopakopa za kijani. Haya, asante sana Sharifu Bakari, wasalimia hapo ulipo, endelea kufuatilia Zoomer Online TV. Huyu anaitwa Sijaona Mjungu Finiasi anasema Luis akitua Simba itatisha. Haya, taarifa ya Luis ninayo Pale Misri kuna mambo yametokea, nitakujuza. Huyu anasema anaitwa James Gwagula. Asante James, nimesoma ujumbe wako na nimeuona. Asante sana, tutajitahidi zaidi. George Matahimbo pia nimeona ujumbe wako, asante sana. Barikiwa sana hapo ulipo. Huyu anaitwa Mikidadi Muhando anasema aise, huyu Sakho aondoke aende kukipiga ughaibuni, kubaki Bongo ni kutokumtendea haki, labda kwa mapenzi yake mwenyewe. Haya, asante sana Mikidadi, pia nimesoma ujumbe wako sana vile ambavyo umeutuma. Nikushukuru sana wewe mtazamaji wa Zoomer Online TV ambaye umesubscribe na kuigusa alama ya kengele. Wewe ambaye hujafanya hivyo, una nafasi ya kufanya hivyo. Hakikisha una subscribe na gusa alama ya kengele pia ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka. Nikushukuru pia ambaye umetuma comment, endelea kutuma comment na mimi moja kwa moja nitakuwa nazisoma hapa hapa Zoomer Online TV. Kwa sasa nikutakie asubuhi iliyo njema sana.